Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu wa saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo nasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bwana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Unafahamu kwamba Young African ukiachana kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kuweza kuwasha moto mwingi, Young African kwenye swala la kimataifa wameanza kuwa wa moto zaidi na zaidi na zaidi. Sasa unafahamu ya kwamba kombe la shirikisho barani Afrika kwa siku hii ya leo lilikuwa likiweza kuendelea, ambapo kwenye kundi ambalo anatoka Young African kulikuwepo na michezo. Unafahamu kwamba TP Mazembe alikuwa na Real Bamako, ambako Bamako alikuwa nyumbani kwake, ambapo unafahamu pia Tanzania hapa Young African alikuwa yupo nyumbani kwake Benjamin William Mkapa Stadium akiweza kumkaribisha US Monastir, moja kati ya vilabu ambavyo vilivyoweza kucheza mtanange wa kwanza na Yanga. Yanga alikufa kwa bao 2 kule Tunisia. Sasa mtanange huu ambao umeanza majira ya saa 1 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki, mtanange ukiweza kuwakutanisha Yanga dhidi ya US Monastir umeweza kutamatika mabao yakiwa ni 2-0, huku Yanga wakikaa juu ya msimamo wa kundi lao, wakiweza kufanikiwa kuweza kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya miaka mingi kweli kweli kupita, lakini uwekezaji wa Ghalib Said Mohamed GSM umeweza kulipa kwa sasa. Sasa na nukuu kile ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara, afisa habari ambaye sasa hivi yupo kifungoni baada ya kuweza kula miaka yake miwili kwa kile ambacho alikitenda. Lakini Manara na nukuu ambacho amekisema, anasema kwamba mpira ni uwekezaji, mpira haujifichi. Yanga tunacheza kikubwa, tunashinda kikubwa, hatusubiri pa kuweza kuotea ndio tuweze kuwashangaza watu. Sasa hivi tunahitaji kuweza kutetea hili kombe ama kuweza kulichukua, tunalihitaji kwa nguvu zote ili tuweze kufanikisha kuweza kulichukua kombe hili. Tunahitaji kuweza kuwa na kikosi ibora na imara. Ukweli ni kwamba ili kombe kwa sasa tunalihitaji, ilikuwa tuweze kufika hatua ya nusu fainali, lakini kwa sasa tumeweza kuwekeza nguvu zetu kuweza kufika fainali. Najua Makolo walitegemea kwamba siku hii ya leo tutakwenda kumuangusha mama, lakini sisi sio watu wa kuweza kupoteza game nyumbani. Mpaka sasa hatujapoteza mchezo wowote tukiwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sio Mwarabu, sio Mkongo, wala sio mtu yeyote ambaye ameweza kuja kuchukua pointi hapa nyumbani. Ukweli ni kwamba tunalihitaji ili kombe na tunahakikisha ya kwamba tutakweza kufanikisha kuweza kutinga katika hatua ya fainali. Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Yanga kwa sasa, kauli ya Manara hiyo. Sasa Yanga mchezo unaofuata wanacheza dhidi ya TP Mazembe na utakuwa ni Aprili 2, yani utakuwa ni mwezi wa 4 tarehe 2 kule jijini Lubumbashi ambako TP Mazembe ndo maskani yake, ambapo TP Mazembe na Real Bamako kitakwimu mpaka sasa tayari wameshaweza kuondoka, lakini michezo kamilisha ndio imeweza kusalia ya nani atakuwa anaongoza kundi, ni kati ya Yanga ama itakuwa ni US Monastir atakayeweza kufanikiwa kutinga katika hatua hiyo ya robo finali akiwa anaongoza kundi. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.